Lakini nisisitize na niseme wazi kwamba madereva wa serikali tufanye kazi tunazotumwa na viongozi wetu. Ukijipangia kazi unaleta shida. Imetolewa mifano na wawezeshaji hapa kwamba watu wanatumia magari ya serikali vibaya. Tumefikia mpaka tunatumia magari ya serikali kwenye uhalifu. Rombo hapa tayari tuna magari ya serikali mangapi OCCID? Mawili sijui matatu, mawili.
Hata Shinyanga kuna askari wamechukua gari la kamanda, wamefukuzwa kazi watano juzi.
Umeelewa? Yaani mtu unaaminiwa kutumia gari ya serikali kulingana na unapopangiwa kazi. Wewe unaitumia kwenda kufanya uhalifu, especially kwa ukanda wetu huu kusafirisha mirungi. Ukiamini kwamba wakiona gari imeandikwa SM, wakiona gari imeandikwa STJ, STL, sawa? Kama sio ukaguzi wa kawaida au kuna jambo limetokea, askari wanaweza kusimamisha kutoka either Holili au Tarakea mpaka unafika Arusha au Dodoma, huku ukiwa umepakia magendo ndani ya gari ya serikali. Na hii inawasababishia, inaleta maswali kwa viongozi wa hao madereva kwamba umbali huu na muda huu kiongozi ulishindwaje kujua gari haiko kwenye eneo lako? Ndio maana kila gari na kila dereva anajua gari lazima iwe na logbook inayokuamuru kutoka point A kwenda point B, na ni afisa yupi anatakiwa sign kwamba ameruhusu gari ya serikali kwenda sehemu fulani. Hiyo ni sambamba na siku, nafikiri mnafahamu kwamba magari ya serikali mwisho wa kazi anatakiwa apaki wapi. Lakini pili, hata weekend kama hakuna kazi maalum za kiofisi magari yanatakiwa yapaki wapi. Sasa dereva unaweza ukachukua, kwa sababu tumeelezwa swala la usafi wa magari. Inawezekana Jumamosi inatumika katika kuhakikisha gari inafanyiwa usafi. Wewe badala ya kufanya usafi unaanza kama alivyosema mtu mmoja, unaenda kaosh unaosha, lakini dakika mbili uko Holili bila kibali cha mwajiri wako. Ukikamatwa unaanza kupiga simu kwa viongozi kutafuta msaada. Tukifuata taratibu, hakuna kitu ambacho kitasababisha madhara aidha ya kwako binafsi kuonekana sio mwaminifu kwa kiongozi wako, misuguano baina ya wewe dereva wa serikali na askari wetu wa usalama barabarani. Baada ya kusema machache hayo, niwaombe tukayaishi haya ambayo wenzetu wametuwezesha, na kama dereva wa serikali tujitahidi kubwa kabisa ambalo vile vile nimelikumbuka hapa, udereva wa kujihami. Serikali inatumia gharama kubwa sana kuyanunua magari, kuyafanyia service, na kulingana na bajeti haiwezi kuwa inanunua magari kila baada ya miezi miwili mitatu kama mfanyabiashara ambaye anategemea faida inayopatikana aongeze malori. Serikali ina mipango ambayo inafanywa kwa mwaka mzima. Kwa mwaka, je, serikali inafikiria kununua magari mangapi? Tukiharibu magari haya, itafikia mahala halmashauri inapaswa kuwa na magari 15. Utaona halmashauri na magari matatu, itashindwa kuhudumia taasisi zote zinazotakiwa. Hivyo tutakuwa tunazorotesha juhudi nzima ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba maendeleo ya wananchi yanaenda kwa kasi ambayo yeye anatarajia.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Maneno Francis, nimetokea ofisi ya RTO mkoa wa Kilimanjaro, kitengo cha elimu kwa umma. Leo tulikuwa na semina na madereva wa serikali, na mada zilizofundishwa, tulifundisha vyanzo vya ajali na namna ya kuepuka ajali, lakini pia tuliwafundisha udereva wa kujihami, lakini pia matumizi sahihi ya gari za serikali. Kumekuwa na changamoto ya magari ya serikali kupata ajali, kwa hiyo tukaona tuwakumbushe madereva ni namna gani wanaweza wakatumia hayo magari na wakaendelea kuwa salama muda wote wanapotumia barabara. Ukiangalia udereva wa kujihami ni silaha tosha ambayo itamwezesha dereva kuweza kuendesha gari lake kwa ufasaha pasipo kusababisha ajali yoyote anapokuwa barabarani. Kwa sababu dereva wa kujihami unasema ni kuzuia ajali zile ambazo zingesababisha na wewe au mtumiaji mwingine wa barabara au mazingira, hali ya hewa. Kwa hiyo dereva akiweza kuendesha gari kwa kujihami, manake ataendelea kuwa salama muda wote anapotumia barabara. Tulikuwa na madereva wa taasisi za kiserikali mbalimbali za wilaya ya Rombo, na madereva hao wote wamepata semina ambayo itaenda kuwasaidia wanapotumia zile gari kule kwenye barabara ya umma, kwa sababu barabara inatumiwa na watu wengi, kila mtu anapaswa kutumia barabara, lakini kwa ufanisi zaidi.
Madereva wamekuwa wakifanya vitendo vipi ambavyo ni hatarishi?
Yes, kumekuwa na tabia za kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, lakini pia vile vile vitendo vya mwendokasi, hasa wakiangalia kwamba yale ni magari ya serikali, lakini sheria Imeweka wazi hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kila mtu anapaswa kufuata sheria. Kwa hiyo vile vitendo ambavyo vilikuwa vinatokea ambavyo vinasababisha ajali nyingi kutokea, hasa haya vitendo vya kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, tumewafundisha madhara yake ni nini na nini wanapaswa kufanya wanapokuwa barabarani. Lakini pia tumeendelea kuwasisitiza kwamba wao hawako juu ya sheria. Pale ambapo atavunja sheria ataadhibiwa kama mtumiaji mwingine yoyote wa barabara.
Kwa majina anaitwa ASP Mohamed Semfuko, ni mkuu wa kitengo cha usalama barabarani wilaya ya Rombo. Kuwa na changamoto kwa madereva haswa hawa ambao wanatumia vyombo vya usafiri vya serikali mara kwa mara, nao ni sehemu amini ya jamii au ni sehemu ambayo inasababisha ajali. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani tukaona ni vyema tukutane nao na tujaribu kuwapatia, yani kuwakumbusha majukumu yao hapo barabarani. Lengo ilikuwa ni kupunguza matukio ya ajali barabarani ambayo yanasababisha vifo na majeruhi. Wilaya hii sio sana, lakini kwa ujumla tu matendo ambayo yanafanywa na madereva wa serikali kwa kufikiria kwamba wao wako juu ya sheria, utakuta wengine wana yani kuovertake katika eneo ambalo ni hatarishi au kutembea mwendo ambao ni wa overspeed.